Hujaandaa shamba lako, lazima utafute sehemu ambayo unaona kabisa hii hapa haijalimwa muda mrefu kuepuka yale magonjwa. Kwa hiyo hapa tumemfundisha mkulima jinsi ya kuandaa kitalu chake anapoenda shambani. Inatakiwa upate tuta lenye upana wa mita 1 kitaalamu. Tuta liwe na upana wa mita 1. Urefu ni wewe mwenyewe, inategemea na mbegu zako au urahisi wako wa kufanya management ya tuta lako. Lakini pia licha ya hiyo mita 1 yako, inatakiwa upate mbolea iliyooza vizuri au tunasema iliyopoa vizuri. Kama hiyo hapo, hiyo samadi unaona hapo chini. Na utajuaje kwamba mbolea imepoa au iko tayari tunaita decomposed, unafanya unajuaje? Kitu cha kwanza inatakiwa isiwe na harufu yoyote. So unajua kwamba kinyesi cha mbuzi, kuku, ng'ombe huwa kuna harufu fulani inatoka ya mkojo labda unaipata. Kwa hiyo mbolea iliyopoa vizuri haitoi harufu aina yoyote. Huwa haitoi, kama ukigusa hapo unaona iko normal tu. Lakini dalili nyingine huwa inabadilika rangi na kuwa nyeusi. Unaona inakuwa nyeusi, hiyo ndio utajua hii imepoa. Mbolea ambayo haijapoa sio nyeusi. Kwa hiyo unatakiwa upate ndoo moja kubwa, unaweka ndoo moja kubwa lita 20 flat. Ukishaweka ndoo moja kubwa flat ya lita 20, unakuja tunapima mita lako upana wa mita 1. Hii si mita 1 mraba, hii mita 1. Kwa hiyo unapima mita 1 mraba. Ina maana kama hapa naweza kufanya utachukulia kama hapa itakuwa mita 1. Kwa hiyo hapa katikati utaweka ndoo yako moja kubwa ya lita 20 mbolea. Lakini kama tunaendelea huko utakuja tena utaweka nyingine hapa ambayo mita ya pili hapa. Kwa hiyo kama tuta lako lina mita 10, maana utaingiza ndoo 10 za lita 20. Baada ya kumaliza kazi unasawazisha vizuri mbolea yako na reki. Ukishasawazisha unaanza kuchukua jembe, unaichanganya vizuri. Unaichanganya, unaenda mara ya kwanza, lakini pia utatoka huko utakuja tena utachanganya mara ya pili. Ukishamaliza kuchanganya unachukua reki unasawazisha. Ukishamaliza kusawazisha unachora mistari yako kama hii hapa yenye upana wa sentimita 20 hadi 15. Kama hapa inafika 15 hadi 20. Hivyo hivyo. Baada ya kumaliza zoezi utakuja utaanza kuweka mbegu zako labda za vitunguu, nyanya. Ukishamaliza kuchukua unachukua mchanga kama huo hapo. Unafukia kidogo zile mbegu zako ili zisiondolewe na wadudu. Baada ya hapo unatafuta nyasi kavu zilizokauka. Unaweza ukapata hizi au unaweza ukapata zile ndefu. Ukishapata nyasi zako kavu unachukua miti kama hii hapa ambayo umeikata vizuri yenye vipimo maalum ambayo unaona hii ndio imepimwa inanyoka kama unavyoiona. Ukishamaliza unaanza kuiweka chini hivyo. Ukishaipanga zile nyasi zako unaziweka juu ya miti. Ukishamaliza kuweka juu ya miti nyasi zako, unaweza ukamwagia maji hapo hapo, lakini pia unaweza ukaweka miti kama hiyo sehemu ina upepo mkali ili nyasi zisiondoke. Kwa nini tunaweka hizi nyasi kavu? Hizi nyasi zinasaidia kutunza unyevu muda wote ili mbegu ziote haraka. Kwa hiyo ndio tutaweka hizi nyasi, lakini pia zinaongeza rutuba ya ardhi mapema sana. Naona hapa tumemaliza kwa hatua ya kwanza. Kama kuna swali unaweza kauliza. Tunakuja kitalu, tunakuja aina ya kuandaa kitalu ya pili ambayo hii tunatumia viriba. Hii ni mifuko maalum ambayo tunaita kiriba au kitaalamu tunaita plastic tube. Inapatikana madukani, inaweza kuanzia kwa shilingi 1000, 2000 na kuendelea. Lakini vipo kwenye ukubwa tofauti, vipo ambavyo vya inchi 1.5, inchi 2 hadi inchi 3. Lakini vizuri sana vya kutengenezea kitalu vipo special vidogo vya inchi 1.5. Hiki ni kikubwa sana. Vipo vidogo ambavyo ni special kwa ajili ya kutoteshea mbegu. Ukishapata hii nylon yako, unakuja kwenye mchanganyo wa udongo kama huu hapo unaona. Kama nilivyoeleza mwanzo, unapotaka kutengeneza kitalu lazima utafute udongo ambao hujatumika muda mrefu. Kwa hapa kuna aina tatu za udongo. Katika udongo kuna aina kuu tatu za udongo. Kuna udongo unaita mfinyanzi, kuna udongo unaita tifutifu, kuna udongo unaita mchanga. Udongo ambao unashauriwa ulime na ambao unakubali mazao mengi sana ni tifutifu na mchanga. Mfinyanzi ni udongo ambao una sifa kuwa na rutuba sana, lakini kuna baadhi ya mazao hayakubali. Kwa hiyo unashauriwa unapolima mboga zako utumie tifutifu na mchanga. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo tumechukua udongo wa tifutifu, tumechukua mchanga na mbolea ambayo imepoa vizuri. Mchanganyo wake sasa tunasema tunatumia 2 2 1. Kama utatumia ndoo kubwa au kama utatumia ndoo ndogo, nitakiwa upate mchanga ndoo kubwa mbili. Kama utatumia ndoo ndogo utatumia mchanga ndoo ndogo mbili. Udongo wa tifutifu utapata mbili pia, na mbolea unapata ndoo moja ndogo. Baada ya kupata hivyo vitu, nitakiwa uchanganye udongo wako kama unavyoona fundi anayetengeneza udongo ili achapie au ajenge. Unachanganya vizuri. Ukishamaliza kuchanganya unamwagia maji kiasi. Ukishamwagia maji kiasi, unakuja unajaza kwenye viriba vyako sasa, hivi ambavyo umenunua kule dukani, ambavyo vimekatwa kwenye ukubwa kama wapo, urefu kama wapo. Ukishakata hapo unajaza vizuri humo ndani, lakini unahakikisha unapojaza usijaze hadi juu kabisa. Tunaacha nafasi kidogo ili tunapopanda mbegu yetu ipate nafasi ya kukalia maji, ili maji yapite.
Na hiyo ni mbegu gani?
Hii mbegu ni ya pilipili hoho. Kama mnavyoiona tumepanda kutumia hii njia Kitalu cha nyanya na imeota hapo kama unavyo. Hata nyanya unaweza kuotesha huko. Upi?
Huo hapo uliokuwa na nani?
Ule kwa
Uliootesha hiyo nani?
pilipili Wa kiasi.
Ni wa kiasi gani?
Wa kiasi au aina?
Ni yani watumia kipimo gani hicho kiliba chako hicho?
Hiki kilimo unakadiria tu, hakiki kisizidi sana hapa.
Unakadiria?
Unakadiria kisizidi sana hapa. Nzuri ni hapa, yani inatakiwa zaidi ya hapa.
Hakina vipimo.
Yaani kisizidi hapa. Lakini nzuri zaidi kama nilivyokuambia mwanzo, upate vile vidogo. Hiki ni kikubwa kinamaliza udongo sana mwingi. Na udongo unajua unaupata mbali, lakini pia unakuwa unachanganya na mbolea. Kwa hiyo vizuri ni vile vidogo. Njia nyingine inayofuata ya kuandaa kitalu ni hapa, ambayo kuna udongo maalum na tray hizi maalum ambazo zinapatikana pia madukani, kwenye maduka yetu ya pembejeo mjini mlioza ule zinapatikana. Huu udongo kitaalamu tunaita peat moss, na hizi ni tray tu ambazo ni maalum zinapatikana pia. Kwa hiyo kinachofanyika, unachukua udongo huu, shike, sio mbolea jamani, ni udongo maalum, shikeni tu. Huu ni udongo ambao unatengenezwa kutoka nchi za wenzetu, lakini pia wanakuambia asili yake huu udongo unatoka kwenye miti maalum ambao inasagwa hii miti iliyooza, ikishasagwa unachanganya na mbolea ndio unakuwa udongo sasa kuja kuoteshea mbegu. Kwa hiyo huo una mbolea yake, na hii mbolea huwa inafanya kazi muda mfupi tu, siku 21 inakuwa tayari ishaisha nguvu zake. Kwa hiyo kama una mbegu yako sasa labda ya pilipili hoho, ya nyanya, tunakuja tunaoteshea kwenye hiki kitalu hapa.
Mfano udongo huo uliyeshika mkononi nikitaka kuupata nitaupataje?
Huu unapatikana madukani. Kwa mfano pale mjini kuna duka moja linaitwa Wema Agrovet au Abeki pia Agrovet wanauza.
Kwa shilingi ngapi?
Kilo moja unauza shilingi 5,000. Na hizi tray pia zinapatikana.
Kwa shilingi ngapi?
Hizi tray zinaanzia shilingi 6,000 hadi 8,000. Lakini pia zina matundu tofauti. Kuna ambazo zina matundu 200, kuna ambazo zina matundu 72, kuna zenye matundu 90. Inategemea na wewe mwenyewe unataka uoteshe mbegu gani. Kama unatumia tango kuoteshea humu tikiti, unatakiwa tupate hizi tray zenye matundu madogo kama haya. Kuna matunda ambayo yameongezeka kidogo. Kwa sababu tunajua mti wa tikiti kidogo mizizi yake ni inaenda mbali. Lakini kama nyanya hii unaoteshea humu, lakini pia kuna matunda ambayo yamepungua hapo, unaweza kuoteshea nyanya.
Kwa mfano hapo kama nimeshaoteshea sana, toaje ili nitoe nani mbegu yangu niende nikanani?
Swali moja zuri dada. Kutoa ni rahisi sana. Kutoa ni rahisi sana. Kuna kile kijiti kiko wapi? Hapa chini hizi tray huwa zina matundu, na haya matundu ndo yanasaidia kupitisha maji. Unapomwagia maji huwa yakai yanadondoka chini. Na hata wakati unapopanda mbegu yako ukijua kwamba udongo umetosha maji, utakuta chini yanadondoka. Kwa hiyo ukishapanda mbegu yako unatoka moja kwa moja kama unavyoona hivi, na mbegu na mizizi moja kwa moja. Kwa hiyo mbegu ikishaota ushamwagia labda siku 21, unapotaka kuhamisha udongo unatoka wote huu. Tray inabaki haina udongo hata kidogo. Hivi hapa pia ni vitunguu, aina ni Red Crown, ile kwa ni Red Bombay. Penyewe huwa tunapanda kwenye kitalu kama kile cha mwanzo cha kienyeji ndio tunahamishia shambani hapo. Nafasi ya kupanda kabichi kama mnavyoiona, umbali kutoka mche hadi mche ni sentimita 45, lakini kutoka njia hadi njia tunasema row to row ni sentimita 60. Aina ni Baxter F1, hiyo ni Gloria Star. Hapo ilipo tayari, ipo tayari kuliwa, imekomaa tayari.
Kazi za hii,
Bei, nataka. Bei zinapatikana pale kwenye kibanda chetu cha mauzo pale. Kazi ya ipi?
kazi za nini hii giligiliani?
Hii tunasema ni mazao ya viungo. Kwa hiyo inatumika kuungia kwenye pilau, biriani, lakini pia wengine wanaweka kwenye mboga hasa za michuzi. Mfano mtu anakuwa anakaanga nyama huwa anaweka hii.
Kwa hiyo ukishakuwa umekaanga kitunguu, sijui nyanya tayari vimeiva, ndo unaweka na yenyewe
Na hii yenyewe unakatia majani.
Ah, kwa hiyo ipiki.
unaipika kwanza.
Inakaangwa pamoja na viungo kama unavyoona inakaangwa pilipili hoho. Lakini hii kuna nyingine pia ni kavu. Hii unaweza ukaipanda kwa nafasi. Hii sisi tunatumia kung'oa, inaliwa kama unavyoona mchicha tu. Lakini pia kuna nyingine unaweza ukaipanda kwa nafasi, baadaye inatoa majani nafika hata hapa. Ikishafika hapa majani yake huwa yanavunwa, yakishavunwa yanakaushwa. Yakishakaushwa huwa yanafanywa package, yanawekwa kwenye mifuko, yanaenda nazo sasa sokoni kavu sasa. Kwanza ukaenda sokoni ukazikuta giligiliani zenye majani makavu ambazo zimekauka, usishangae ni jamii moja.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.